Visa vya ubomoaji vimekithiri mjini Bungoma baada ya majumba na maeneo ya biashara kuweza kuharibiwa kwa kubomolewa, kisa na maana ikiwa ni kulainisha barabara ili usafiri uendeshwe salama pamoja na matayarisho ya sherehe za Madaraka zitakazokuja mwezi Juni. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani na mengi zaidi.
Wafanyabiashara kadhaa mjini Bungoma wanakadiria hasara kubwa. Hii ni baada ya kupewa notisi ya kuhama kufuatia kuendeleza biashara katika maduka ya kukodi yanayotuhumiwa kujengwa kwenye ardhi ya serikali. Aidha, wafanyabiashara hao wanahoji kuwa inasikitisha kwa kuwa walipewa notisi siku ya Ijumaa kisha ubomozi kuendelezwa siku ya Jumamosi hadi leo hii, wakisema ubomozi huo umefanyika kabla hawajajipanga kuhamia katika maeneo yengine, huku wengi wao wakidai kuwa walikuwa wamelipia leseni kwa serikali ya kaunti na kodi kwa wamiliki wa maduka hayo wanayoyatumia kuendeleza biashara zao, ambapo imewaacha na hasara kubwa kwa maeneo hayo kubakia mahame.
Na ninasimama hapa kama mfanyabiashara. Sisi tuko na vitu zetu hapa, mbona wanabomoa vitu? Hata notice wanatupea baada ya siku 5. Wanataka tulipe ushuru, ushuru tunalipa tukikaa kwa maboma. Tuko na maloans tumechukua, tunalipa kwa hiyo kazi tunafanya. Sasa hivi leo wameangusha hivi, tutalipa na pesa gani?
Zoezi hili linatarajiwa kuendelezwa na serikali ya kaunti maeneo tofauti ya mji wa Bungoma baada ya mijengo kadhaa kuwekewa alama zinazoashiria kuwa inastahili kubomolewa. Kisa cha ubomoaji ikiwa ni kwa maandalizi ya sherehe zitakazokuja mwezi Juni za Madaraka eneo la Kanduyi katika uwanja wa matarajio wa Masinde Muliro, ambapo wakazi hao wakisema kuwa wamepata hasara kubwa kufuatia kupanda kwa gharama ya juu ya maisha.
Biashara wa chini aliahidi kwamba atashughulikia maslahi ya wafanyabiashara wa chini ambao ni akina mama mboga na ambao ni akina watu wa bodaboda, na saa hizi naona hawa ndio tunafinyika zaidi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao.